Muda Day imemalizika, niko na Mudathiri mwenyewe, ana neno gani kwa wananchi? Lakini pia tunaye Mbogo MC, msanii ambaye ameimba wimbo wa Pacome Day, ule Pacome Zouzoua na muda huyo, muda huyo ndo muda wake. Mudathiri huyo hapa. Kwema ndugu yangu, hongera kwa kiwango kizuri siku ya leo.
Kwema tu kwanza. Mambo. Asante sana bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante.
Unauelezeaje mchezo Muda, unaelezeaje siku ya Muda Day?
Mchezo ulikuwa mzuri, kwao mzuri na kwetu mzuri. Umeona mapambano yamefanyika kwa sababu sivyo watu walivyotegemea. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza vizuri na kwa kutengeneza nafasi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Na pia nashukuru kwa support ya wananchi wote walionisupport na kwa kuisupport team. Na pia namshukuru jamaa hapa Mbogo kwa kunitungia wimbo mzuri.
Mbogo, anaitwa Mbogo MC.
Nimefarajika sana moyo wangu.
Siku ya kwanza unaosikia ule wimbo wa Mbogo MC wa Muda Day, ulikuwa umeusikiliza mara ngapi?
Nimeusikiza mara nyingi, afu umekuwa kama imekaa kama nini tuseme nyumbani. Kila wakati ule wimbo naupiga.
Kila muda unaopiga.
Kila muda naupiga kwa sababu ni faraja kubwa. Pa utungiwe nyimbo sio masiara ujue. Kwa
Muda unawaambia nini wananchi kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini?
bado mapambano yanaendelea, tunaenda kupambana, chochote kinaweza kutokea. Hapa tumedraw, kule kwao tunaweza chochote kinaweza kutokea.
Chochote kinaweza kutokea.
Kwenye mpira. Sababu hata watu hawakutegemea kama leo kitatokea hivyo. Wametegemea tutakuja tutakuwa underdog, lakini sivyo ambavyo walivyotegemea. Mungu tu aje takabalia tushinde.
Lakini tumecheza vizuri.
Lakini alhamdulillah.
Muda leo tulikuwa tunakuona unakuja nyuma unasogea mbele. Leo mwalimu alikupa nini? Unajua muda unapenda kututobolea siri wewe.
Leo kwa sababu leo limeambiwa nisiondoke kwenye kiungo wawili, wamewekwa hivi, kwa hiyo mimi nisiondoke. Kwa hiyo mmecheza kwa protocol ya mwalimu. Kwa sababu mimi bwana ni mchezaji wa misingi ya mwalimu. Wala.
Mchezaji ambaye unafuata kile ambacho anakuambia mwalimu.
Anachoniambia mwalimu nafuata, sifuati anachoniambia chambuzi.
Au sio?
Wala bana.
Nikutakie kila la kheri.
Asante sana bwana.
Ngoja nibaki na Mbogo sasa tuendelee kuzungumza hapa.
Au sio basi poa Mbogo.
Na bana, namba yako pia.
Atachukua atakupa.
Kwa imeisha ime.
Sawa, limeisha hilo. Vipi Mbogo? Kwema?
Shwari ndugu yangu. Kwema kabisa.
Hongera sana. Muda anasema ameupenda wimbo na kila muda anaupiga nyumbani kwake.
Ndio kwangu furaha sana, mtu kama huyo ni mtu mkubwa sana, na leo ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye karibu, tunashikana mikono. Kwangu ni faraja sana kwa kweli.
Okay.
Ya, amenitoa kimasomaso na siku yake hakuiharibu, ameitendea haki.
Ameitendea haki.
Kabisa kabisa.
Mbogo, tangu nyimbo ya 3000 hela soda ukaja ukaimba nyimbo za wananchi, nyimbo nyingi za Yanga, lakini kubwa bila shaka ikaja ikawa Pacome Zouzoua, na tunashuhudia muda inaendelea kuteka hisia za wananchi wengi. Uthubutu wa kufanya hivi huo unaotoa wapi?
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naomba Mungu kila siku nipewe nafasi. Hata wewe mwenyewe na mimi ni muumini, unajua kabisa uwezo wa Mbogo uko wapi. Kwamba nilikuwa naisubiria nafasi, nafasi nimeipata, ni wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo naitumia vizuri hii nafasi na siwezi kuangusha. Nasubiri tu tuvuke hapa nipewe mwingine niruke naye. Kwa hiyo ya, kwa sababu mimi ni shabiki msanii, kwa hiyo shabiki ambaye najua mchezaji wangu nimsifie vipi.
Wewe unaruka na mchezaji yoyote yule.
Si tu msanii nimekuja kufuata maokoto, hapana, ni klabu yangu naipenda, na ndio maana ninavyofanya wimbo nikipewa nafasi nafanya vizuri, siwezi kulipua.
Mbogo, wananchi wamekupokea. Wananchi wanacheza ngoma zako, wanaimba ngoma zako na zinapigwa kwenye uwanja ambao watu 60,000 wapo na wanasikiliza kile ambacho unakiandika.
Kabisa.
Unazungumziaje hili jambo ambalo wanalifanya wananchi kwako?
Miongoni mwa ndoto na vitu ambavyo nilikuwa nafikiria huenda kesho na kesho kutwa Mungu akinitunuku na mimi nitafurahia, ni hichi kinachoendelea sasa hivi. Sometimes wewe kama msanii ukiwa unajitafuta, then unaona wenzako wanaenda alafu wewe bado uko pale pale, miaka inaenda miaka inarudi, inatia unyonge. Lakini kinachonipa imani kwamba watu wanaamini Mbogo anaweza, isipokuwa Mbogo anahitaji nafasi na kuaminiwa. Nashukuru Mungu nimepewa nafasi, nimeitumia vizuri na nimepewa imani na viongozi wa Young Africans, na mimi siwezi kuangusha kwa sababu hii nafasi wasanii wengi wanaitaka. Huko nyuma wewe umeona nyimbo za muda imekuja nyimbo nyingi, wakina Sholo wametoa, kina Bwax wametoa, lakini nimeonekana Mbogo ndo nimefanya vizuri. Kwangu ni kitu kikubwa mno katika career ya maisha yangu ya muziki, na naweza kusema tu kwamba siwezi kuwaangusha.
Wanasema kufika juu ni kazi rahisi, lakini kumaintain kuwa pale pale juu inaweza ikawa ngumu kidogo. Kwako wewe unajipangaje na mapokeo? Unajua wananchi wanapenda kulishwa vitu vizuri. Wananchi ni watu wa vitu vizuri, sikufichi ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Nakwambia sisi tupo hapa na wananchi tunawajua wananchi. Mimi mwenyewe mwananchi napenda vitu vizuri.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ipi sasa plani yako mara baada ya hivi vizuri vingine vinatokea wapi? Tushuhudie kwenye nyimbo za Yanga tu ama kuna vitu vingine itaendelea kutoka?
Natamani kufanya vitu vingi sana.
Kwa ajili ya klabu yangu kwenye hamasa, mikutano tofauti tofauti. Lakini kwenye upande wa nyimbo mimi siwezi kuwaangusha kwa sababu mimi naangalia matukio tu. Nikiona labda umekuja jambo kama tuna mechi na mtani, umeona, taandaa kitu kwa ajili ya mtani, watu waje. Sifikiri kusema eti nitengeneze nyimbo la kudumu milele kama Msafu, hapana. Natengeneza nyimbo kutokana na tukio. Umeona bwana, mechi inayokuja ya mtani nitaua, natengeneza wimbo special kabisa, nasema huu wao wakijichanganya na kula mkono tena.
Okay.
Au sio? Lakini pia hii inanipa mimi spirit ya kufanya kwamba hii chance iliyopewa nikilegeza tu wamekuja akina Sholo Mwamba na wasanii wakubwa bro, wakubwa sana. Umeona, mimi bado najitafuta, hata followers wangu Instagram sio wako buku na mia ngapi sijui. Yaani sijafika kule nako kutaka.
Sasa hiyo nataka tutumie nafasi hii, wewe umetufurahisha sisi kwenye nyimbo zako. Nataka tutumie nafasi hii kuwatajia, na hii William Hezron Shemoka, mpiga picha wetu, editor mkubwa kabisa, ataandika pale namna akaunti yako ya Instagram inavyosoma.
Kubwa kabisa.
Inasomaje wananchi, tuje tukufollow mule mwanetu. Wewe si mwananchi mwenzetu?
Kabisa kabisa. Bwana, mimi napatikana Mbogo MC, Mbogo Yanga, ukiandika pale Instagram unanikuta nimejaa tele.
Mbogo Yanga au Mbogo MC sasa?
Andike Mbogo Yanga.
Mbogo Yanga.
Ndio hakika kabisa utanikuta pale nimejaa na Nepron ya Mbogo ya double ya hii bwana, hii ilikuwa ni kujitofautisha.
Na kipishi. Sasa Mbogo hii nini?
Unajua Mungu bwana akitaka kukupa anakupa akili nyingi pia ili uweze kujitafuta, au sio? So kipindi kile ambacho ndo nakuja na jina langu la kisanii la Kibongo Flava, nilikuwa na kina Sajei ndo tunachipukia. Yule kanyoa panki, mimi nimenyoa panki, afu jina langu kaitwa Dinova. Kwa hiyo MC Dakota alikuwa anashindwa kuniita. Anasema msanii anaofuata. Sasa msanii anaofuata inanikata na nitoa muri.
Ilikuwa inakukata kidogo ile.
Sasa mimi nitajulikana lini? Ndio nikatafuta jina jepesi ambalo najua Dakota akilisema Mbogo MC inakuwa rahisi kunijua. Bado ikawa mtihani Mbogo MC, lakini tukitembea njiani unaweza kuonekana Sajei ukiwa backstage kwa mashabiki wasiokujua. Mimi nilichokifanya akasema ngoja niweke hichi kineplon. Hiki kazi yangu mimi napika muziki mzuri tu kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans. Sipiki chakula. Nilipata changamoto lile tukio tafrija ya supu pale Jangwani. Aseni onekana mimi ndo nachemsha zile supu ndani.
Watu wakajua unapika.
Wajua mwamba ndo tukimpata kila kitu, ni supu, chapati nini fresh. Aseni nilipata shida. Nilijificha, lakini baadaye nikaelewesha kwamba Mbogo mimi kazi yangu ni kuitumikia Yanga kwenye upande wa kuimba. So siangalii nimepewa nini, siangalii nimefanya nini. Mimi nafanya kwa mapenzi kwa kuwa mimi ni shabiki msanii. Yeah.
Mbogo, zungumza na wananchi wenzako sasa hivi namna ya kukusupport. Unajua wananchi sisi tunapenda vitu vizuri kama alivyokuambia. Pengine wakisikia neno lako ukiomba support yao, lakini pia unahitaji nini kwa wananchi? Hii ndio platform sasa Yanga inakupa uzungumze na wananchi.
Mimi ninachokihitaji kwa Yanga ni upendo, support kama kijana wao. Wasinihisi mimi nimekuja tu kufuata umaarufu alafu kwa sababu Yanga wakiamua lao wanakuwa kweli. Umeona, ukitaka kukupandisha na kupandisha. Ndugu zangu mimi nipandisheni kijana wenu. Mimi msakatonge tu kwa sababu najitafuta na nimejipata na nyinyi ndio mmenifanya mimi nijipate. Kwa hiyo natumia fursa hii platform kuomba nini, kuomba supporter, support kubwa, mnisupport, mfollow account zangu za Instagram kidogo zichangamke.
Support kubwa.
Itakuwa fedhea, watanicheka hata watani kule kusema hey, huyu bwana msanii katoa hit mbili ya Pacome na bado ana followers buku, itakuwa aibu.
Bado ana followers buku.
Ndugu zangu, naomba mnifollow pale, unaingia tu Instagram unaandika Mbogo ya Double G, Mbogo ya Double G Yanga, unanikuta pale, unaingia tu tap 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 kufuatilia account yangu, maendeleo yangu, kijana wenu. Ndo nimeanza safari ya maisha kuitumikia Yanga. Kwa hiyo safari yangu mdogo mdogo mpaka mwezi wa 8, wiki ya mwananchi, panapo majaliwa Mungu akinipa uzima na kauli thabiti, sisi sote tukiwa hai, kuna wimbo mkali nitauandaa kwa ajili yenu mashabiki wa Young Africans. Mchongo ni kujisajili na nafikiri tunapaswa kuisupport timu yetu kwa hali na mali. Kwa hiyo mimi naomba mnisupport sana.
Mimi nikushukuru Mbogo, nikutakie kila la heri na kuahidi wananchi support yao kubwa utaipata. Kila la heri kaka. Mwananchi, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukushukuru wewe, lakini pia kukukabidhi Mbogo MC. Tumekukabidhi huyu Mbogo MC. Mbogo ni wako, na yeye Mbogo ni kwa ajili yetu sisi. Ukitaka hata nyimbo yoyote mwambie Mbogo atafanya. Kikubwa unamwambia kupitia nini? Akaunti yake ya Instagram, andika Mbogo Yanga, Mbogo ni double G, Mbogo yani MBOGGOMC, Mbogo Yanga. Utaweza kupata akaunti yake pale na utaweza kuzungumza na yeye kwa maana kumtumia message, lakini kucomment na kuzungumza kile ambacho na tamani kumwambia yeye. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Hii ni Yanga TV, channel namba 1 hapa Tanzania kwenye michezo mwezi Januari, Februari na kuendelea, kwa kuwa wewe ndio unaitupa nguvu ya kufanya hivi kila siku. Kwa heri.